Dozen Selection.
Kwanza mi niseme kuhusiana na Otuck. Otuck watu hawajui tu, ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu sana na tumeshawahi kuwa kwenye record label moja mwaka 2010 na chini ya Patrick Gondwe na Godwin Gondwe Mlab pamoja na producer Duke. Kwa hiyo ni mtu ambaye mi siwafichi, ni mtu ambaye nilikuwa namuogopa sana since way back, kwa sababu uwezo wake ni hatari sana, na nafurahi kwamba yani moja wapo ya matamanio yangu kwa sababu nilikuwa naona anafanya vitu vingi, anasafiri, anapata ma partnership makubwa ya mataasisi manini, mambo ya udaktari na nini, akikasema huyu jamaa da akirudi kwenye muziki huyu patakuwa pakaliki. Kwa hiyo nafurahi jinsi ambavyo anarudi, umeona, na pia nafurahia brother Joh Makini kwa jinsi ambavyo unashirikiana naye. Kusema ukweli, mimi I wish you all the best na nikwambie mimi ni shabiki yako mkubwa sana na yani najua utaenda kusambaratisha.
Thank you, bro. I'm your biggest fan too. Thank you.
Thank you my brother. Thank you so much and I wish you all the best. Mimi comment zangu zitakuwa kwenye yani kwa Otuck kama Otuck, kwa sababu kwenye nyimbo sina mashaka.
Thanks so much.
Najua muziki mzuri unaujua, material za kutosha unazo. Kwa hiyo yani mimi nita comment kwenye mtu artist mwenyewe, kwa sababu kama artist anayumba yumba, ndo yale mambo mtu anakuwa na ngoma moja na hii alafu nyingine haziendi vizuri, lakini kama artist yuko strong mwenyewe, ana mizizi, yuko imara, basi vitu vingine vina flow. Kwa hiyo my brother, I wish you all the best. Nasikia vizuri sana hizi ni moja kati ya mitoko michache sana ambayo yani mitoko ya hadhi ambayo unatoka unasema da, hapa naona nisiondoke hapa, nikae hapa hapa mpaka kesho. Kwa hiyo hayo ndo machache yangu.
Sawa. Bwana, makofi kwake Ben Pol.
Shukran sana.